Hakuna serikali ya Jamhuri ya Muungano ambayo inakataa wananchi wasipate riziki zao kwenye maeneo ndani ya Jamhuri ya Muungano, lakini kama alivyosema Mheshimiwa Rais juzi, wananchi hawa wana haki ya kupata riziki zao katika eneo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wazingatie sheria, wazingatie utunzaji wa mazingira, wazingatie kwamba hizi rasilimali ambazo zipo pia tumezikuta sisi kwa sababu vizazi vilivyotangulia viliviweka. Wangeamua wao wapige mabomu haya maeneo yote haya, sisi tusingekuta haya mapango. Sasa na sisi tuseme leo mapango haya yatuharibikie sisi ili wenzetu yasiwafikie, itakuwa ni dhuluma kubwa kwa vizazi vijavyo. Kwa hiyo nimeagiza, na kwa bahati nzuri mamlaka ya Ngorongoro imeshafanya kazi hiyo na mkurugenzi Spora na timu yake waende wakatafute maeneo mengine mbadala ambayo uchimbaji unaweza kufanyika. Mawe kama haya yapo mengi katika eneo hili, tutafute eneo mbadala. Watu wa madini wazibe leseni zote hapa ili tupate eneo la sasa la kikubwa la utalii juu na chini na maeneo yote yaliyokuwepo hapa. Wanaochimba hapa waende kwenye mawe mengine hayo ambayo yamegundulika na yametambulika, ambayo sio mbali sana. Kwa hiyo ni swala la Wizara ya Madini na watu wa Tume ya Madini kubainisha kwamba eneo hilo sasa litengwe kwa shughuli kama hizi zinazofanyika hapa hapa, lakini litengwe nje kidogo mbali, ili haya mapango ya Amboni yabaki katika mfumo huu himilivu na endelevu kwa ajili ya watu wengine kuja kufaidi na kuviona huko mbele. Kwa sasa hivi Kamati ya Ulinzi na Usalama itaweka mkakati huo, lakini tutaanza na maelekezo kwa mkurugenzi Spora Leana na timu yake ardhi na watu wa mamlaka ya hifadhi wazunguke wabaini mipaka yote ya maeneo haya, na alafu wabaini maeneo yote yanayozunguka yanayochimbwa, sijui na nani sijui nani, majina yote tumeyapata huko. Sasa tubaini wamechukua maeneo wanayachimba, wana leseni, ni maeneo halali, nini. Kuna mambo mengi ya kupitia, lakini ni mambo ambayo yote yanaweza kufanywa ndani ya wiki moja mbili. Kwa